Na hapa ni dunia nyingine. Tuache usanii. Hawa watu wazima mnawaweka kwenye kamati hapa, mnawadivert, mnawakwepa, mnatumia fedha hizi, na ndio maana mkaandaa taarifa ambayo yani wenyewe inawaumbua tu. Huwezi kuandika figa za namna hii, unampa mtu figa za ajabu namna hii, haiwezekani. Kwa hiyo tatizo ambalo liko hapa, mkurugenzi, unafanya kazi peke yako, ndilo tatizo. Unafanya kazi peke yako, shule ni ya wananchi, ushirikishi wananchi, ushirikishi kamati ambazo zimeundwa kwa mujibu wa muundo na kwa maelekezo ya serikali, huzishirikishi, unafanya peke yako. Leo tukikwambia tuna doubt na kazi iliyofanyika hapa, tuna mashaka nayo, unaweza kutuambia hapana? Huwezi kutuambia hapana, tuna mashaka na kazi hii, na mimi nina mashaka nayo, nikueleze, nitaiandikia na mashaka nayo. Kazi gani hii imefanyika hapa ambayo hakuna mtu anayejua? Hata tukianza kukagua majengo tu unaona yalivyokaa. Na hii ungejua usingenipa hii. Hii hapa hii. Usingenikabidhi hii. Kaka, hizi kazi za watu. Na kama tunavyosema, tunachukia, tunakasirika kwa sababu hakuna siku nyinyi wewe utapanda kwenye jukwaa kwenda kuomba kura. Hakuna. Sasa tunaning'inizwa huko, wewe unakunywa soda dukani pale kibandani, lakini mharibifu ni wewe. Alafu mnakataa kushirikisha madiwani, mnakataa kushirikisha hata kamati, mnafanya wenyewe. Hapana, hatutakubali. Mkuu wa wilaya, mimi sikubali hili kaka, sikubaliani na hili kabisa. Na ndugu zangu, nataka niwaambie haya ni maelekezo, wala hii ziara sikuja kukagua kwamba nimeamua kuja tu, ni maelekezo ya rais. Nendeni mkaione miradi mahali ilipo na fedha zote za serikali, muangalie thamani ya kilichotengenezwa na fedha iliyokuja pale, value for money. Na ni agizo la wiki hii. Lakini ulikuwepo juzi wakati waziri mkuu anaongea na wakuu wa mikoa, alisema na akatolea mfano kule Rukwa, alienda akakuta fedha zimeelekezwa mradi huko kijijini, lakini fedha zinasimamiwa na mkurugenzi kule halmashauri. Akasema utaratibu haufai, waziri mkuu mwenyewe. Sawa, mna mwongozo, lakini hata mwongozo huo mngetumia basi kamati. Ndugu zangu, mradi huu, wenzangu viongozi wa chama,
Nunua mbao halafu ukanunua na mabati hata nusu.
Na wai vifungu kwenye huu mradi tu. Jana tumeenda Nyansachiro, Nyansaricho kule.
Nyansaricho.
Umeona ile shule inavyokwenda na ujenzi na hukuwahi kusimama hata siku moja. Vifungu vya kwenu hapa ndio tofauti na vifungu vya miradi mingine. Maana tumeenda miradi mingine jana, tumeenda kwenye zahanati, kazi haikuwahi kusimama tangu imeanza. Vifungu vinahusu hii tu. Vya hapa ndio vina matatizo.
Na vifungu kwa nini kwenye mabati tu?
Ndio.
Mbona kwenye mbao vilifunguka? Sasa wewe ujinga mimi sitaki kuusikia.
Sasa jamani, sisi
Kwenye mbao vifungu vimefunguka, kwenye mabati vimefunguka. Unaweza kumueleza mtu na akili zake akakuelewa hapo?